Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Mheshimiwa Nyundo alielekeza wakala wa maji vijijini na mjini RUWASA kuhakikisha kuwa kisima hiko kinakuwa chachu ya usambazaji wa maji kwa maeneo mengine ya kijiji, akieleza kuwa kisima hiko pekee hakiwezi kutosheleza mahitaji yote ya wananchi.
Sasa nishukuru kwa kupokea kisima hiki. Nimekuja na mtaalamu wa RUWASA. Maelekezo yangu kwa RUWASA, cha kwanza, wadau wetu wametumia zaidi ya milioni 46 kuhakikisha kwamba tunapata maji. Lakini malengo ya Mheshimiwa Rais ni kumtua mama ndoo kichwani. Sasa leo pale tumeenda bado tumemtwisha tena ndoo kichwani. Malengo hayajatimia, lakini mzizi tayari tumeuweka kwa maana ya kuanza kuchimba kisima na kuweka mradi hapa. Sasa kazi ya RUWASA sasa, maelekezo kuanzia leo, kuhakikisha cha kwanza mnawasiliana na wadau wetu wa TACHI kuhakikisha kwamba kufanya tathmini ya ujazo na uwezo wa kisima wa kuhudumia wananchi wetu kwenye eneo hili. Mkishapata hiyo taarifa sasa, mwanze kufanya utaratibu wa kuunganisha maji kwenye maeneo yote ya huduma za kijamii kwenye eneo letu. Kwa maana maji yatoke hapa yafike zahanati, maji yafike shule na maeneo mengine ya kijamii ambayo yanahitaji maji, sio waje kuyafuata kwenye eneo hili. Na hiyo kazi muifanye sasa, mfanye tathmini na muweke kwenye bajeti zenu kwa mwaka wa fedha unao.
Mkuu wa wilaya alisisitiza umuhimu wa kuwa na mpango wa matengenezo endelevu wa mradi huo ili pale changamoto zinapojitokeza ziweze kutatuliwa kwa haraka bila kusitisha huduma za maji kwa wananchi.
Sasa RUWASA tunataka mkae na kijiji muhakikishe kwamba ile miongozo ya kutoa huduma ya maji kwenye vijiji inasimamiwa. Muhakikishe kwamba wanakijiji hawa wana own, wanamiliki mradi huu. Zile kamati za huduma za maji zinaundwa, kama zipo basi zinaboreshwa kutokana na miongozo. Ni kama uchangiaji wa maji yale, basi iwekwe mifuko kwa uhakika kuhakikisha kwamba fedha zile wanazochangia ndogo zinatumika kuhakikisha kwamba zinaboresha mradi huu, na pale ambapo mradi unapata changamoto, basi muda mfupi sana mradi unarudi kutoa huduma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TACHA Thomas Ndonde alieleza namna walivyobaini changamoto ya upatikanaji wa maji katika kijiji hiko na kuamua kushiriki na wadau wengine kutafuta suluhisho.
Tulikuja Mtepera na kujadiliana na uongozi wa kijiji na walieleza shida kubwa ya maji ambayo walikuwa wakitegemea maji kutoka mto Matano huko hapo mbele ambao hujaa kwa msimu. Walikuwa wakitegemea maji hayo na akina mama na watoto walikuwa wakienda mwendo mrefu kufuata maji. Sisi kama wanachama wa TACHA tulichukua tatizo hilo kuliwakilisha kwa wanachama wenzetu ambao waliafiki kwa pamoja kuchangia. Katika muktadha huu sina budi kukiri mchango mkubwa ulitolewa na Bwana Naifu Abri, mkurugenzi wa ASAS, mwanachama wa TACHA, pamoja na mchango wa hali na mali kwa wanachama wengine wa TACHA uliowezesha kupatikana kwa takriban ya shilingi 46 milioni ndio iliyofanya kazi ya kisima, ambayo kisima hiki kilianza rasmi tarehe 21 kuchimbwa mwaka 23 na kilichukua takriban siku 3 kuchimba na kupata maji takriban mita 200 chini ya ardhi. Ujenzi wa miundombinu na uwekaji wa mifumo wa nguvu za jua na matanki ya kuhifadhia maji ulichukua takriban wiki 3. Kazi hiyo ilikamilika rasmi 25 Oktoba 23 na ilikuwa chini ya majaribio ya kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tusingependa kukuita katika kipindi hicho alafu maji yakakauka. Kisima hiki kimekuwa kikitoa maji mfululizo kwa muda wa mwaka mmoja, ndiyo maana tumekuita ukifungulie leo.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Mtepera wilayani Kilwa, mimi ni Osama Mohamed Chobo wa Abudi Media.